Leo hii tunayo bahati kubwa ya kupata exclusive na Mtanzania Alphonce Felix Simbu ambaye ni mwanariadha mkubwa sana Tanzania pamoja na duniani kiujumla kutokana na kushiriki kwenye mbio za tofauti tofauti, na siku za hivi karibuni aliweza kushinda kwenye mbio za Jumuiya ya Madola kwa kukimbia kilomita 42 na kuwa mshindi wa pili kwa Tanzania, na ni mbio kubwa na alikuwa wa pili, kwa hiyo aliweza kuiwakilisha Tanzania vizuri. Nafikiri kuna zile video ulizoziona, lakini pamoja na hayo pia amekuwa akishiriki kwenye mbio nyingine nyingi nyingi ambazo zimekuwa zikiletea heshima taifa, lakini pia zile ambazo yeye mwenyewe amekuwa akizishiriki. Lakini kiachana na hilo pia yeye sasa hivi anatumikia kwenye jeshi la wananchi wa Tanzania, lakini kumbuke kwamba kwa kipindi cha nyuma alikuwa anakimbia sana na mpaka sasa hivi anaendelea kukimbia. Huenda labda waliona hizo mbio zake ambazo yuko nazo akachukuliwa, na sasa hivi anaendelea kuchapa kazi kama kawaida. Leo tunayo kwenye exclusive interview ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Kaka salama.
Salama kabisa. Mimi naitwa Alphonce Felix Simbu, ni mkimbiaji wa Tanzania wa mbio ndefu. Mimi nyumbani nimetokea Singida, lakini makazi yangu sasa niko hapa Arusha. Na bado naendelea kufanya mazoezi na kushiriki mashindano mbalimbali. Kama jinsi nilivyosema, mwezi huu wa 7 uliopita tulikuwa na 7 mpaka wa 8 tulikuwa nchini Uingereza kwa ajili ya kuwakilisha taifa letu kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola. Na kwenye hizo mbio mimi nilishika nafasi ya pili na kupata medali ya fedha, kwa maana ya silver wanaita hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo kweli, kwa sababu unajua kuliwakilisha taifa lako na kufanya vizuri ni jambo la kujivunia wewe pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo bado tunaendelea kuchapa kazi, na leo tulikuwa kwenye mazoezi ya speedwork hapa uwanja wa Ilibori. Kwa hiyo nashukuru Mungu bado naendelea kuchapa kazi. Kuna mwalimu wangu mmoja yu anafundisha shule ya msingi Liwa, anaitwa Mwalimu Madai Jambau. Wakati tuko shule ya msingi pale tulikuwa tunafanya mazoezi, lakini baadaye akaja kuniambia, bwana wewe unaweza kukimbia. Na hatimaye akawa anafuatilia sasa nyenendo zangu na kunihimiza na kunihimiza. Hatimaye baadaye nikaja kupata nafasi sasa ya kuja Arusha, na nilisoma Winning Spirit ambapo sasa ni high school kwa miaka 4 pale. Na baada ya kumaliza form 4, kwa sababu sikuweza kubahatika kuendelea, nilimiss pointi 2. Sasa nikasema naingia barabarani rasmi sasa kwa ajili ya kufanya mazoezi na kushiriki mashindano mbalimbali. Na hatimaye mpaka sasa nakimbia mbio za kitaifa na kimataifa mpaka sasa. Na kipindi kile sikuwa na uwezo wa kujiendeleza, kwenda labda kusomea, kwenda chuo au kutafuta zile marks kwa ajili ya kwenda 5 na 6. Kwa ni rasmi sasa nikasema ngoja niingie kwenye mbio, alafu baadaye ndio mambo mengine yatafuata. Mara ya kwanza kabisa nakumbuka nilianza kufanya vizuri yalikuwa ni mashindano ya taifa ambayo yalifanyika mwaka 2011. Kipindi kile walikuwa wanaita uwanja wa taifa ambao sasa ni Benjamin Mkapa. Nilishiriki mbio za uwanja ambao mita 5,000 na mita 10,000 na nilishinda. Kwa ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kufanya vizuri. Na mwaka huo huo nikapata bahati ya kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya wanaita All Africa Games yaliyofanyikia Msumbiji. Nilienda kukimbia kilomita mita 10,000 za uwanja, ni sawa sawa na kilomita 10 za barabarani. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kutoka kwenda kushiriki mashindano makubwa ya kimataifa.
Hizi mbio ambazo unazozikimbia labda zimekuwa zikileta tija yoyote kwako?
Zinaleta tija kwa maana ya kujenga jina. Pia unajua unapopambana wakati mwingine unapata kipato, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kweli kwa hilo. Nadhani kwa kiasi kikubwa kufahamika nao ni mtaji wakati mwingine Tanzania na ulimwenguni kote. Unajua kuna wakati haya majeshi yetu huwa yanatafuta vijana wenye vipaji, michezo, muziki, mpira na nini, lakini kumbuka ile 2017 mwishoni mwishoni, jeshi pia kwanza nilikuwa kijana wa JKT, nita serviceman. Kutoka JKT sasa unakuwa na sifa ya kupata ajira kwenye majeshi mengine haya. Kwa hiyo tukafanya trial 2017 hiyo, na tukumbuke 2017 mimi tayari nilikuwa na medali ya mashindano ya dunia, medali ya 3, medali ya shaba. Kwa hiyo pale walivyoniona basi nikapata nafasi ya kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania, na nikafanya kozi 2018 Nikahitimisha mwezi wa 6, kumbuka ilikuwa tarehe 20. Na baadaye sasa, baada ya kuhitimisha sasa, wakaniruhusu nikaendelea na mazoezi, nafanya kazi, lakini huku pia napata muda wa kutosha kwa ajili ya kuendelea na mazoezi.
Jeshini ulipiga jaramba muda gani mpaka ukaingia sasa kabisa?
Jeshini kabisa tulifanya kozi ya miezi minne. Kwa baada ya kumaliza sasa ndo tukarudi kwenye mchezo huu wa riadha. Na
Kwa hiyo ni kwamba huko ni JKT au ni jeshi la wananchi?
jeshini kabisa tulifanya kozi ya miezi minne. Kwa baada ya kumaliza sasa ndo tukarudi kwenye mchezo huu wa riadha. Na
Kwa hiyo ni kwamba huko ni JKT au ni jeshi la wananchi?
ni jeshi la wananchi sasa hivi, ni jeshi la wananchi. Tulianzia JKT pale, unajua pale unaanzishwa baada ya kumaliza ile kozi, sasa ndo na ajira zikija sasa za jeshi la wananchi wa Tanzania ndo nikapata nafasi, kwa sababu nilikuwa na sifa, kwa sababu walikuwa wanatafuta vijana wenye sifa ya riadha, na mimi nikawa mmoja wapo. Sasa zikitokea mashindano mbalimbali naomba kibali, na zikitokea mashindano haya kama ya kuwakilisha nchi basi kwa sababu ukisha qualify, kuna kitu tunaita qualify au kufuzu kwenda mashindano mbalimbali ya kimataifa. Na hiyo kufuzu ni baada ya kushiriki mashindano yako binafsi na kufanya vizuri, alafu hatimaye sasa tunachaguliwa timu, tunaenda kuwakilisha nchi. Lakini bado tuko chini ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Kwenye hizo mbio ambazo huwa unashiriki, mara nyingi watu wameona ukipata labda medali, kuna wakati huwa unapata pia kiwango cha fedha
Kuna mbio zingine za binafsi unaenda kama Tanzania, lakini kama mbio binafsi. Kwa hizo wakati mwingine huwa zinalipa, zina pesa. Kwa hiyo inategemeana na nafasi uliyoingia, na mpaka ufanye vizuri lakini ndio upate. Unajua kuna watu wanafikiri kwamba mtu tu akienda nje tayari ana pesa. Na unaweza kwenda nje umepanda ndege na unarudi hauna hata shilingi 10. Kwa hiyo inategemeana na kufanya kwako vizuri. Lakini hizi za kuwakilisha nchi kweli ni kuletea nchi sifa tu na kupata medali. Kwa hiyo pesa unayopata ni inategemeana na posho ya nchi yako. Nakumbuka 2017 ilikuwa ni mashindano ya kipindi kile wanaita Standard Chartered Mumbai Marathon. Sasa hivi wanaita Tata. Sasa hivi yameishwa jina inaitwa Tata. Niliwahi kuwa mshindi kwenye mashindano yale na kidogo nilipata fedha ya kunifanya niweze kufanya vitu vyangu na kusimama.
kama kiasi gani hivi?
Sijajua, ni ngumu kusema kwa sababu unajua kuna kanuni. Unajua unayoshiriki nimesahau, kwa sababu ukiishinda kuna kodi ya nchi husika, kuna kodi ya manager yule ambaye alikutafutia mbio, alafu baadaye baki sasa ndio cha kwako. Lakini sasa hivi kwa haraka haraka siwezi kukumbuka. Nina nyumba Arusha ya kwangu na kuna nyumba zingine mambili hivi za biashara pamoja na usafiri ninao. Ninao gari kama ulivyoona sasa. Yeah. Nachukua nafasi kushukuru sana serikali kwa sababu kambi yetu bana ilidhaminiwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nadhani kama unavyofuatilia, rais wetu alitoa kauli kwamba sasa michezo lazima ipewe sapoti, na sisi kwenye maandalizi kupitia Wizara ya Michezo kwa waziri wetu Mchengerwa pia walifanya hivyo tangu mwezi wa 3 mwanzo nadhani mpaka tulivyokuwa tunaondoka mwezi wa 7 tulikuwa chini ya serikali na tukaenda kule tukaweza kufanya vizuri. Na ikumbukwe kwamba serikali pia walitoa ahadi kwamba mtu akipata dhahabu atapata pesa, akipata silver hivyo na bronze. Na kule tulivyorudi, kwa sababu nilikuwa mshindi wa pili, walitimiza kile ambacho walikuwa wameahidi. Na kwa sababu ukumbuke kwa mshindi wa pili waliahidi dola 7,000, kwa walitimiza kile ambao waliahidi.
Kwa mliokuwa mnashiriki hizo mbio mlikuwa ngapi?
Unajua Jumuiya ya Madola ni zile nchi ambazo zilitawaliwa na Mwingereza. Ni sema ni nchi 72. Nchi 72. Kwa hiyo ujue ni idadi kubwa. Lakini kwa sisi nakumbuka sisi kwa idadi ya wachezaji wa michezo mbalimbali tulikuwa wachezaji 19. Lakini sisi upande wetu wa riadha tulikuwa wachezaji 9. Nakumbuka tulikuwa wachezaji 9. Lakini kulikuwa na riadha, kulikuwa na ngumi, kulikuwa na judo, kulikuwa na kuogelea, unaona. Kwa hiyo kulikuwa na baadhi ya hiyo michezo. Kwa hiyo tulikuwa na michezo mbalimbali kutoka Tanzania.
Kumbuka mwaka jana nilishiriki mbio kama mbili tatu hivi, na baadaye sasa ndio nikaenda mashindano ya Olympics. Kwa hiyo huwa nashiriki, lakini kwa mfano likija shindano naona shindano lingine nje inakuwa ni ngumu kushiriki. Kwa hiyo huwa tunaacha na wakati mwingine tunaenda kushiriki nje. Lakini ukiwa na nafasi, mtu ukiwa na nafasi nzuri, hauna ratiba nyingine ya nje, huwa tunashiriki kwa sababu unajua kushiriki nao unajenga kiwango chako na kujipima kabla ya kuelekea mashindano mengine ya kimataifa. Tanzania kuna wakimbiaji wazuri sana. Na ikumbuke kwenye mchezo wetu wa riadha kwa upande wa kilomita 42, mwenye rekodi ni mchezaji anaitwa Gabriel Gerard Geay. Ni mkimbiaji ambao ana masaa 2 na dakika 4. Ni mchezaji ambao mwenye rekodi ya taifa kwenye marathon. Kwa hiyo wapo wachezaji wengine ambao wanakimbia vizuri kilomita 21, kilomita 10. Kwa hiyo tumegawanyika. Unajua kwenye mchezo wetu wa riadha tumegawanyika. Kuna mbio ndefu, kuna mbio za kati na mbio ndogo. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao ni wazuri zaidi hata kuliko mimi wakati mwingine.
Wewe huwa unakimbia mbio zipi? Za kati, ndefu au za kawaida?
Mimi nakimbia mbio ndefu. Unajua mbio ndefu, kusema mbio ndefu zinaanzia kilomita 5, 10, 15, 21 mpaka 42. Kwa hiyo hizo zote mimi naweza nikakimbia. Lakini huwa tunajichanganya. Hasa niseme mimi nimebezi kilomita 42, lakini nikishuka 21 na kilomita 10 ninatafuta speed work. Ninajijenga sasa kwa ajili ya kutafuta uvumilivu zaidi kwenye marathon.
Kwa mfano ukikimbia kwa kasi sana kilomita 21 unaweza ukatumia muda gani?
Mimi muda wangu bora nilionao ni lisaa moja kwa maana ya sekunde 60, dakika 60, sorry, dakika 60. Kwa ndio muda wangu bora kwa kilomita 21
Na ile 42?
na masaa 2 na dakika 6. Naam.
Popote pale unapokimbia lazima uhakikishe kwamba una maintain hiyo status.
Hapana, inategemea na mashindano. Unajua kuna mashindano mengine unaenda uko vizuri zaidi. Kuna mashindano mengine unaenda haujawa vizuri zaidi. Kwa hiyo muda huo unapishana pishana, lakini muda bora wa kwangu kwenye marathon ni masaa 2 na dakika 6, na muda bora wangu kwa kilomita 21 ni dakika 60. Mimi napenda kuisihi serikali kwanza, ninaishukuru kwa sababu mpaka sasa imevipa michezo kama 6 kipaumbele hivi, ikiwemo mchezo wa riadha. Mimi nadhani serikali pia iangalie kwa jicho lingine michezo mingine, kwa sababu michezo mingine pia ina uwezo wa kuwakilisha nchi vizuri na kupata medali na kupeperusha bendera. Na nadhani mmeshuhudia kuna ngumi, kuna riadha na michezo mingine. Sisi tunaenda kimataifa bwana. Sisi tunakanyaga dunia kwenye kuwakilisha nchi, na hatuendi kwa kubahatisha wala hatuendi kwa kuchaguliwa, tunaenda kwa kufuzu. Kwa hiyo lazima serikali nao ilete mipango yao mizuri kwenye michezo mingine ambayo ina uwezo mkubwa wa kuwakilisha nchi na kuweza kupeperusha bendera vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Mpaka hivi sasa una tuzo ngapi za nje ya nchi na za hapa ndani?
Za nje za mbio za kimataifa zikichanganya za kuwakilisha nchi, tuzo kama zaidi ya 5 nadhani, zaidi ya 5. Unajua hiyo tunaangaliaga ile top 3 Yeah. Kwa hiyo ni kama tuzo 5 hivi. Kuna mashindano ya dunia, kuna jumuiya ya madola, kuna mashindano mengine binafsi ambayo huwa naingia top 3. Kwa hiyo ni hatua kubwa, ninashukuru Mungu kwa hilo.
Hiyo ni exclusive interview ambayo tumeifanya na Alphonce Felix Simbu ambaye ni mwanariadha ambaye amekuwa akifanya vizuri sana Tanzania pamoja na nje ya nchi kutokana na uwezo wake mkubwa alionao wa kuweza kukimbia, na ameweza kutueleza jinsi ambavyo yeye ameweza kunufaika kupitia mbio ambazo amekuwa akiwa amezifanya ambapo zimemwezesha kuweza kufahamika kitaifa pamoja na kimataifa na kuweza kupata medali pamoja na vitu mbalimbali, na anasema kwamba kupitia mbio imeweza kumwezesha yeye pia kuweza kuingia jeshini, lakini pia ukiachana swala la jeshi pia imeweza kumsaidia yeye kuweza kuendesha maisha yake, ameweza kupata usafiri pamoja na makazi yake na vitu vingine ambavyo yeye mwenyewe anaweza kuvifanya. Kwa hiyo kikubwa ambacho anaweza kusema kwamba ni kuhamasisha wale ambao pengine wana ndoto za siku moja kutamani kukimbia waweze kufanya hivyo kwa ajili ya kuweza kutimiza ndoto zao. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka pale. Kwenye Instagram tumia _godtza_AyoTV kwa ajili ya kunisogezea update pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali. Kwenye kamera yuko Baraka Danso, mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.